Guys, welcome back. Yeah, sorry, my selfie has a problem here, but I want to tell you just an introduction here. Yeah, so welcome back. It's a boy Raphael. So it's for the first time, kindly consider subscribing, comment, share, and give the video like more likes. So another wedding here. Sasa hapa tuko kwa island hapa. Nimetoka huko harusini naenda kusubiri huyo bridegroom huku kwa sababu magari haiwezi pita hapo. Yeah, so they have to park. Alafu ndio watembee kwa mguu. Harusi iko huko mbele, nimetoka huko sana. So naenda kwa subiri. Let me show you. Wow, look the beautiful place here, guys. The beautiful place. Ooh, the beautiful place. Yeah, tuko kwa island. Harusi yani hii imeweza. Iko kwa island kabisa. Look the mangroves. Wow. So I'm going to wait for the bridegroom na family members wake wakuje. Yeah, I will show you everything, guys. So let's be together. Look the beautiful place here, the beautiful place. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh, really amazing. Ooh. Really, really amazing one. Amazing one. Hey.
Elelele, shughuli unayo Senate Rayson, Utamu Music Band, Kaka Jerechere, shangilieni Rhino, siku ngoja kapindike ni rero haya senete utililo manambadha ni rero anenda kwa mlume uno ache na usigwire fendelae Rayson mche unakupa kana pingamizi bule urishomenza kwani mzo haya enda ukamtunze asende shononeka yuyu kavina ufabule kesi akirira haya mwambewa Baba Emmanuel na Mama Janet haya kasio Asani mwana wenu paimanie paimanie Endi radhi za kutoa haya kaishi na rahe Ndugu Furaha Masina Samuel Lena Vicenti na Kiti Baya na Joy Lageni dada Benende Tena tuwa ngala ngala Gomara mamberi nenda gomara nenda kwa mlumewe Maramni nero gomare urinenda Raisoni mchesi ala Gomara mamberi nenda gomara Laga usidada bewe nende Maramni nero gomare urinenda Tena tuwa ngala ngala Gomara mamberi nenda gomara nenda kwa mlumewe Maramni nero gomare urinenda Raisoni mchesi ala Gomara mamberi nenda gomara Laga usidada bewe nende Maramni nero gomare urinenda. Wapi Mama Christine, Baba mdogo Silas, Auntie Juliet, Auntie Kato, Another Ache che che chesa ache ache anachesa up up. Shughuli tunayo jerechere, shangilieni Rhino.
Ametenda mambo haya, ni Bwana ametenda. Haleluya. Ni Bwana ametenda haya, ni Bwana ametenda. Ni Bwana ametenda haya, ni Bwana ametenda.
Umuhale fende naye.
Umuhale fende. Ahiko, ahiko.
Namala umone.
Namala umone naye wamtesa wewe kapindi tawere kalala.
Anefani?
Ahiko, ahiko.
Ha? Efani mimi.
Namala umone naye wamtesa wewe kapindi tawere kalala.
Reli.
Ahiko, ahiko.
Namala umone.
Namala umone naye wamtesa wewe kapindi tawere kalala.
Naye wamtesa mwane huwe kapindi.
Tawere kalala naye wamtesa wewe kapindi tawere kalala. Tawere kalala.
Ahiko, ahiko.
Namala umone naye wamtesa mwene huwe kapindi tawere
Namala umone.
Naye wamtesa mwene huwe kapindi.
kalala. Tawere kalala naye wamtesa mwene huwe kapindi tawere
Tawere.
Naye wamtesa mwene huwe kapindi.
kalala. Tawere kalala naye wamtesa mwene huwe kapindi tawere kalala.
Naye wamtesa mwene huwe kapindi.
Tawere kalala naye wamtesa mwene huwe kapindi tawere kalala.
Mbona karira, mbona kaseka.
Ona na wewe anamuheza jere.
Mbona karira, mbona kaseka.
Kumbe were anamuheza mwere.
Kumbe were anamuhenza jeri.
Kumbe were anamuhenza mwere.
Kumbe were anamuhenza jeri.
Kumbe were anamuhenza
Mbona karira, mbona
kateka. Kumbe were anamuhenza jeri.
Mbona karira.
Kateka. Kumbe were anamuhenza jeri.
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 Ahiko, ahiko.
Namala umone naye wamtesa mwene huwe kapindi tawere.
Ahiko.
Namala umone naye wamtesa mwene huwe kapindi tawere kalala.
Nataka kumuona.
Naye wamtesa mwene huwe kapindi.
Tawere kalala.
Nikukusamba kwa kandana rombere. Naye wamtesa mwene huwe kapindi. Awere kalala. Naye wamtesa.
Tujipange poa hapo basi twende. Simameni.
Haya, si bwana harusi oye.
Harusi ingia. Baada tu ya msafara bwana harusi, tutakuwa tunamleta bibi harusi. Tuendelee na wimbo tu. Msafara umependeza ule. Huo ni msafara wa bwana harusi. Ingia taratibu.
Mshike mkono sene, ringe naye, ringe naye, ukitaka mbebe pia, yoni wako maishani, busu ishara ya upendo.
Ataingilia hapa bwana harusi taratibu. Kuna kiti pale.
Sisi ambao tuko hapa katikati tupeane nafasi hapa. Tunataka tuone pale ambapo sherehe inaendelea. Tulia tu pale. Tuna malafone wariho.
Sitaki kurudi, manake nilikuwa nikaingiza hii Dongo Kundu kama si Watamu bila mchezo kabisa, lakini kwa sababu nimeokoka ndiposa unanisikia ninaongea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi tena katika kitabu hicho, lakini mstari ule wa 6 sasa juu, kuanzia kwanza pale mstari ule wa kwanza na wa pili, kwa sababu unapoongea jiangalie wewe mwenyewe pia. Hebu ukipata hiyo Efeso 6:1. Biblia. Mimi nilikuja kutwa nilikuwa na wake wawili. Kwa hivyo yani haijakuwa dhambi. Solomon alikuwa na wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata Daudi pia naye hakuwa na mmoja. Lakini imani yako vile utakavyokuja kutwa na Mungu, Bwana atakuchukua hivyo hivyo. Tumpe huyu ile kitabu. Tunza sana, tunza sana na simama. Shika hicho kitabu. Tunzeni neno la Mungu, isiwe kuwa tu mulijifanya kondoo, lakini ndani yenu ikawa ni mbwa mwitu. Kwa hivyo hapo sina haja ya mambo kesho, sina haja ya huyu amesema hivi. Vifungu viko na vitawakanya, vitawalinda, vitaisafisha nyumba yenu, nanyi mtaishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoa kitabu hiki mimi na wake zangu. Hiki kitabu mkilinde na mkitumie. Sikukilinda tukatie kwa sanduku tuliambiwa tukilinde. Hapana. Kwa kila siku kifungu kimoja kiende. Mkija mkisema mnakuja nisalimia, mseme mmefika peji 700. Kwa hivyo hapo ndio nilikuwa nasema tunawapenda. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kila mtu anakaribisha yuhu aliye nazo ndizo mkaribisha yuhu muharo wako. Kwa hivyo tutekelezi weyo anakukaribisha alafu anakaribisha akwakuti. Amina. Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni raha ino si raha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ona neneko nisikirao. Bwana asifiwe.
Ni bamushere msamehe.
Ah, kanga kusamehe. Ambose. Ah, ni ambose aurumiwa ni kumwenga tu, ni ambose.
Undapata bai. Anagerwa.
Eh, ni mwenga tu wake na inkosi.
Kala kachelewa wali beba mshere we.
Akichela nyumbani akanda vyenda kaeri. Aurumiwa kwingine, anangwa zaidi. Akanda vyenda kaeri, sameheni.
Ramo. Kama pirita baba.
Ai, haliyo. Ah. Soda ni
Anangu msikupime hapo toka kwa mana. Sawa.
Kwanza mwenda ula twa.
Zeko tuna mana hata kibandika mna nini na
Wamuni mwaliko munini. Mtangazeni.
Nakale kazi.
Unamtarisa kanisani machera kapia.
Ni babaze.
Ino kaende mjinga ukaza mwana beundo makofigeni alire.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwendaho kahi za nyumbani mwenu mnahenza imani. Imani tu hakeye. Bwana asifiwe. Ninaona haho nikisikira haho goma kudzagasikira haho. Hata zaidi ya mwana nigezere. Bwana asifiwe. Nikiuya kuku mkono wangu wa kumotso. Haya wanimanya baba mwanangu wa kiume. We bibi udzahala hivi. Naona mwana. Imani kahi za nyumba yenu. Simukale mumo nyumbani imani kahana. Bwana asifiwe. Mumo nyumbani ni huruhuru huruhuru asena ni kujenga mudzi. Bwana asifiwe. Gago nakahala maana iye Biblia na shetani atangira ndani ya nyumba mhekeze. Bwana asifiwe. Maneno mazo Biblia kiambani. Bwana asifiwe. Mimi rahu zaidi mwanangu wenda lazima enda nyumbani mwake ingira peke pigiro zako namanya kugezera mkopo kela bekishe kambe zapata ndugu mwambia kukumbukire kukala kuria kulishe kunaria Bwana asifiwe. Sinamani kumanya mwanangu
Maneno mengi ya kusema. Mimi ni marriage counselor, lakini nimeambiwa niseme neno moja, na sisi hilo neno moja limeisha. Niongeze la pili. Haya, mwanangu Senet na mwanangu Gombe, hongerani sana kwa kutukusanya mahali hapa siku ya leo. Mumetuvalisha nguo. Ni wengi wanatamani hivi, lakini hawavipati na sikupenda kwao. Nawaambia poleni kama huko kwenu havijafanyika. Na nyinyi congratulations. Nasema mama, umeingia mahali pazuri, lakini ni pagumu. Wewe unaenda kupokea cheti kesho na masomo hujasoma. Hivi unaingia shule, lakini pole, usiogope na kupatia Mwakenya. Sio na wasiwasi. Nakupatia tips kidogo. Maanake mimi nimekuwa ndani ya ndoa miaka 29. Kwa hivyo nakwambia mama, maanake haya maneno ni ya Senet na Gombe na hawa kizungu wanajua. Amen. Sikiza Senet. Huu ni Mwakenya wa kuishi kwenye ndoa, ama ukipenda ni gomba la mtihani ambao unaenda kufanya. Utapokea cheti kesho, lakini mtihani utaanza kuanzia Jumapili. Na mimi nakupatia tips. Sikiza. Never stop courting. Never stop dating. Protect your spouse. Kama kuna kuja mtu ambaye analeta nyef nyef nyef, wewe usitake kujua kama ni kweli ama ni uongo. Simama umprotect. Amen. Fall in love over and over and over and over again. Nasikia kizungu? Eh. Hata nimalize. Hallelujah. Always see the best in him. Always see the best in him. It's not your job to change or fix him. It's not your job. Tabia zako, mwenendo wako utamchange naturally. Amen. Allow your man just to be. Baba amesema, amesoma lile fungu, enyi wake watiini waume zenu, na enyi waume wapendeni wake zenu. You are a reflection of him. Wewe ukimwona ana smile, hata wewe nawe utasmile. Na wewe ukimwona ana smile, hata wewe utasmile. Lakini ukiingia nyumbani ukimpata amenuna, smile yako itatoka na mimi here unarira unazeka. Haleluya. Naomba mseme neno moja, nitawaachia namba yangu ya simu. Mkitaka ushauri zaidi tutaendelea kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mimi nimesikia na ninajua ya kwamba umelelewa Kikristo na maadili ya Kikristo. Mkifuata haya ambayo nimewaambia, kutakuwa na raha huko kwenu. Lakini majembe ya kilima pamoja lazima afanye nini? Ikiwa umekosewa, usichukue hatua ya haraka, angalia. Na kama una address hiyo issue, usidumule. Na manyacha kimwamkwe kala kama ino ino kama ino ino.
Kama batisha.
Usidumule, usidumule he. Kama unerwa nina anguko. Kama unerwa. Huyu ni wife material. Nakuhakikishia huyo ni wife material. Na wewe ni fundi wa kushona. Lakini hata kama hii material ni nzuri, na wewe umeshika makasi unakatakata tu, hata una vipimo unakata tu, wewe ndio utaharibu hiyo material. Lakini Lakini ukichukua vipimo, pima vizuri, ukikata vizuri, hiyo material itakuwa ya muhimu maishani mwako. Haleluya. Waefeso mlango wa 6 fungu la 29. Ukikasirika, mkikasirika, maanake beki kama Mulungu tu nikutsukirwa, itakala nini? Mimi mamako na huyu babako watukasirika, itakuwa nini? Nimekwambia unaingia darasani ufanye mtihani, cheti umechukua, utafurahi sana kesho, lakini mtihani ndio huu. Usiingie kitandani ukiwa una hasira. Neno la Mungu linasema ukikasirika asubuhi, jua lisichwe, wewe uwe umeondoa yale makasiriko. Na si uhakei. Hata nini baba. Mukitsukirwa madzacha, isifike dziloni, ukikala unadhana umri yangu wa nyumbani, seka seka kale tuwe. Haleluya. Ukiseka seka tayo kikono unaseka seka tayena yanda seka seka na hiyo nyumba itakala na furaha. Biblia inasema usichwe. Na marriage counselors wanasema usiingie kitandani ukiwa umekasirika, kwa sababu kule kitandani hakutaki kukasirika. Nitaachia hapo kwa leo. Bwana malani abariki. Na bariki muchangira muchambola muhaswe. Na bariki mazacha tadziloni. Na bariki tauni hata mindani. Mikono yenu choende kuta ifanikiwe. Kisha vivi mupate hoho anji. Kisha kala vidadimikika pata pata maana kukuzi kuko. Bwana Yesu asifiwe. Mkifuata maagizo ya Mungu, ahadi hizi zitakuwa ni zenu. Mubarikiwe mazacha, mbarikiwe ziloni. Muhaswe mundani, muhaswe madukani. Kazi za mikono yenu zikahaswe, ndani zenu zifunguke. Pata pata sena. Haleluya.
Wale ambao wamebeba zile zawadi, yule cameraman asimame pale mbele. Yule cameraman, yule mwenye ile kamera kubwa, asante, songa tu pale. Hatuna wakati wa kuita mtu mmoja mmoja. Kwa wakati huo nafikiri utafunga.
Yelelele, shughuli unayo Senate Let's Race Song Itamu Music Band Gaga Jerechere shangilieni Rhino Siku ngoja kapindike ni rero haya Senate utililo manambadha ni rero anenda kwa mlume uno ache na usigwire gwire fendanaye Rayson mche unakupa kana pingamizi bule urizhombenza kwani mzo haya endo kamtunze asende shononeka yuyu kavina ufabule kesi akirira haya mwambewa Baba Emmanuel na Mama Janet haya kasio Asani mwana wenu baimanie baimanie Bendi radhi za kutoa haya kaishi na rahe Ndugu Furaha Masina Samuel Lena Vicenti na Kiti Baya na Joy Lageni dada Benende Tena tuwa ngala ngala Gomara mamberi nenda gomara nenda kwa mlume Maramni nero gomare urinenda Raisoni mchesi ala Gomara mamberi nenda gomara Lage usidada benende Maramni nero gomare urinenda Tena tuwa ngala ngala Gomara Mmenza kwani mzo haya enda ukamtunze asende shononeka yuyu kavinda ufabule kesi akirira haya mwambewa Baba Rafael Nara anaokera mkaza mwana Seneti mzamgera muishi naye kwa maenzo mandugu na Salusi na Brian Randu Beja na Salama Ayana Ali Seneta zakala wa manara Seneta ngala ngala Komara meri nenda goma Nenda kwa mlumewe Maramire goma urinenda Raisoni mchesi ala Komara meri nenda goma Laga usidada wewe nende Maramire goma urinenda Seneta ngala ngala Komara meri nenda goma Nenda kwa mlumewe Maramire goma urinenda Raisoni mchesi ala Komara meri nenda goma Laga usidada wewe nende Maramire goma urinenda. Let's Mama Mary, japo tupo naye tunamina ameridhia. Aya, Kisiwani akaembeni boga mashupo Senate anacheza, Rayson anacheza, upward, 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 upward. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Top Studios, kaka. Tena tu ngala ngala. Komara meri nenda goma. Nenda kwa mlumewe. Maramire goma urinenda. Raisoni mchesi ala. Komara meri nenda goma. Laga usidada wewe nende. Maramire goma urinenda. Tena tu ngala ngala. Komara meri nenda goma.
Haya, hao ni wazazi.
Nenda kwa mlumewe.
Asante. Haya, tukimaliza wazazi,
Maramire goma urinenda. Raisoni mchesi ala.
kuna mashangazi hapa.
Komara meri nenda goma.
Haya, mashangazi hao, mashangazi hao.
Laga usidada wewe nende.
Haya, asante. Kumala kufuga ni afuge. Kumala kufuga ni afuge. Haya, ni ashasi ni ndugu zangu akicho sinafahamu. Mbona mimi anaza hawe Sanita, barikiwe. Haya, asante. Wanapeana, hao ni mashangazi. Hao ni mashangazi wanapeana zawadi, asante. Hao ni mashangazi. Hao ni mashangazi. Picha ipigwe kwa uzuri pale. Wale watoto warudi nyuma jameni. Wale watoto warudi nyuma. Watoto tokeni hapa. Wale watoto hapa watoke. Hapa sitaki kuona mtoto. Tokeni hapa, rudi nyuma, rudi nyuma watoto. Cameraman anasonga pale, anataka kuona. Haya, bado hao ni wazazi, mashangazi. Asante mashangazi wanapeana zawadi. Zawadi za hiyo mbuzi mgeni kwamba wanataka kutoka, wanataka kuanza safari mapema. Wasonge pale wapeane zawadi. Haya, asante. Wale wafanyakazi wenza ambao wanafanya kazi na Mama Senate, zawadi ni kubwa ile ambayo wamebeba. Asante. Haya, wakifika pale wale mashangazi watakuwa wametoka, acha wale pia wakabidhi zawadi zao kwa waharusi ambao wamependeza pale. Asante. Haya, wafanyakazi ambao wanafanya kazi na Mama Senate wakiwa wameandamana na Mama Senate. Asanteni sana. Haya, asante. Asante. Hao ni wafanyakazi wenza. Nafikiri na utafanikiwa. Naona sasa mafanikio yale yanaonekana sasa. Amelewa kwa njia ya usawa. Ndio maana anasema yule mkwe wetu pia vile waruho ziombiroko urinde be urinde huo huo zakaimbeni manyauka la huna mwanao ya humana wewe afya. Haya, tukitoka pale bado kuna mandugu wapeane zawadi. Mandugu wale ambao wanamuita Senate ni dada, wale ambao wanamuita Renson ni shemegi. Twende pale tupeane zawadi zetu. Asanteni sana. Wale ni ndugu zake mandugu wa Senate, asante, wanapeana zawadi zao. Asanteni sana. Asanteni sana. Hao ni mandugu, asante.
Senate anakumbatia dada zake. Asante, upendo hali ya juu. Asanteni sana. Bado ni mandugu wale wanapeana zawadi. Barikiwa, bado ni mandugu. Picha zinapigwa kwa uzuri. Watoto warudi nyuma. Watoto hatutaki nasimama kiupande hivi ili ile picha umbole. Sereka bolara derara wifi hake yego jako ngino kala kundoni haka. Asante. Haya, zawadi bado zinaendelea. Asanteni. Asanteni. Bado mandugu wanasonga. Mandugu wanasonga, asanteni. Haya, simame pale picha zipigwe kwa uzuri. Haya, yeye mlamu wenu na yao yake. Asanteni. Asante, asante. Haya, halafu mwingine na songera kuku ile kaunda ione kama mara hamwe nayo. Ni mwase zangu nini nikiza kwa kala kamda nsinzira kuku. Na maana. Haya, asante. Nikiza kwa kala kamda nsinzira kuku na ala kare mwanangu ni haka. Lungu muhasa. Haya, hawa wamemaliza. Kuna mandugu wengine ambao hawajaleta zawadi zao. Mandugu tunasonga pale. Piga picha yako kwa uzuri. Mandugu asante. Bado ni zawadi. Wamependeza wale, asanteni sana. Haya, zawadi zinapeanwa. Sababu jamaa ni anangu. Ani toya na nini? Ani Syria na Baya na Kiti na Mramba. Mwagini ambaye mlamu wenu ni mtototo. Gimlamu alamu galamu. To manenda kare anangu ari hauna manakasiko. Haya, tukishamaliza pale nafikiri tutamaliza kwa mandugu. Mandugu wanapeana zawadi. Asante. Asante. Picha zinapigwa kwa uzuri. Haya. Asante sana. Mandugu nafikiri tushamaliza kupeana zawadi. Na kama kuna ndugu ambaye hajapeana zawadi asonge. Bado kuna mandugu wanasonga, wameandaa zawadi zao. Mandugu hao, mandugu asante. Picha zipigwe kwa uzuri. Picha zipigwe kwa uzuri. Unajua zile picha ziko na kumbukumbu. Hii siku ni ya kipekee. Tunamwona msichana ama dada yenu Senate, the lady of the day. Namuita the lady of the day kwa lugha ya Kimombo. Asante, amefanya hii siku iwe ya
Haha, harusi tunayo matunda. Wapi wale wa Watamu kisiwani na mboga machuko Kaembeni? Wapi Rayson Kombe na wake Senet, mmependeza sana. Imeshatimia tulioisubiri kwa hamu, kumekucha vyema na sote twashuhudia. Oh, imeshatimia harusi yao wapenzi wawili, Rayson na Seneti, mmeshaitimiza ahadi yenu ilo nzuri ya ndoa njema kanisani. Tumeshawaona jinsi walivyovishana pete. Radhi za wazazi, Baba Rafael na Baba Emmanuel, hata Mama Janet twawaombea mema ya ndoa. Mkasikizane nyumbani mwenu, pendo lidumu. Watamu kisiwani hadi kule kwetu Kaembeni, shangwe na zipigwe tushangilie harusi nzuri. Wamependezana Rayson na Senet twawaona. Mandugu Nesta, Lucy, Brian, Salama na Werandu, Beja pia Alice, ringeni naye Seneti wenu. Kwa Bejoni basi, kwa Baba Rafael masikani. Nanyi Mama Shaini, Samueli, Baya, Kiti na Joy, Masina, Vicenti, Magdalene na Baby Shiny. Mtamtamani japo Kaembeni si mbali. Kilichobakia uvumilivu nyumbani, upendo udumu kwa raha hata shida gani, mwisho myapate majaliwa yake Mola, na mengi mazuri myafikie majaliwa. Tuishangilie harusi lero we have. Kombe mshike mkono Sene, ringe naye, uringe naye, ukitaka mbebe pia, yoni wako wa maishani, busu ishara ya upendo, ni shangwe na dua njema, yani kwa mlivyopendezana, hakuna nonono yesi tupu. Kombe mshike mkono Sene, ringe naye, uringe naye, Ukitaka mbebe pia, huyo ni wako wa maishani. Busu ishara ya upendo, ni shangwe na dua njema, yani kwa mlivyopendezana, hakuna nonono, yesi tupu. Hatimaye Mama Mary Kadzo, japo tuko naye alipo ameridhia ndoa yenu. Wapi Misomo Christine? Kula kula ngoma. Kilichobakia uvumilivu nyumbani, upendo udumu kwa raha hata shida gani, mwisho myapate majaliwa yake Mola, na mengi mazuri myafikie majaliwa, tuishangilie harusi lero we have. Kombe mshike mkono sene, ringe naye, uringe naye, ukitaka mbebe pia, huyo ni wako wa maishani. Busu ishara ya upendo, ni shangwe na dua njema, yani kwa mlivyopendezana, hakuna nonono, yesi tu. Oh, somo, hapo, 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 hapo. Wapi Grace, wapi Davidi, wapi Nuru na Davina. Azegede, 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 azegede. Sikiza utamu, muziki zito band, producer Musa, twende nalo, twende nalo. Kombe mshike mkono sene, ringe naye, uringe naye, ukitaka mbebe pia, huyo ni wako wa maishani. Busu ishara ya upendo, ni shangwe na dua njema, yani kwa mlivyopendezana, hakuna nonono, yesi tupu. Kombe mshike mkono sene, ringe naye, uringe naye, ukitaka mbebe pia, huyo ni wako wa maishani. Busu ishara ya upendo, ni shangwe na dua njema.
Maharusi wa siku ya leo na wote ambao wamefika, na wasalimu hamjambo. Mimi kwa niaba ya wenzangu tunaofanya kazi na Ray tumekuja kushiriki katika sherehe hii na kufurahi pamoja na Ray. Ray ni mwalimu katika shule yetu na tunafanya naye kazi vizuri. Kuna wenzake wengi wangefurahia kuja hapa, lakini kwa sababu ya umbali, kuna mmoja tu ambaye atafika kesho kujiunga nasi kumaliza sherehe hii pamoja. Congratulations Ray, tunakubariki. You are still welcome madam, huko kwetu na karibu sana. Thank you.
Haya, hiyo ni nafasi ya mwalimu. Tupigie makofi mazuri mwalimu. Piga makofi mazuri kwa mwalimu. Asante. Alafu matron. Matron. Hii nafasi ya keki unaulizwa ufike pale kwenye ile keki pale nyuma. Matron ameenda, amezunguka hivyo. Haya, naarifa kwamba matron amefika kwa hapo area. Hawa pia nyinyi pia mnaambao muende pale. Ni nini ndio ndani kule mkahale yake ndani. Enda tete. Haya, hao ni maids. Haya, ile keki inaletwa sasa. Naomba mshikilie hizo keki, mtaleta pale. Si hii meza ingewekwa vizuri. Ile meza pale ingetayarishwa vizuri. Keki zitawekwa hapo juu, si ndio? Tupate nafasi pale kwenye ile meza. Vile vitu vidogo, wakati umeenda. Tukanyage kidogo kubwa kubwa, wakati umeenda.
Asante. Basi keki imefika kwa meza. Matron, naomba usonge ili ukaweze kuombea zile zawadi ziondolewe pale, halafu matron utaongoza kukata keki. Matron, unaombea zawadi ziondolewe, halafu unachukua kipaza sauti unaongoza kipindi cha kukata keki. Niliyesimamia programu hii ni mwanadamu na mwanadamu si kamili. Huenda nikawa nimekukwaza kwa njia moja au nyingine. Basi nataka niseme ya kwamba kama nimekukwaza unisamehe, ili tunapoonana tena amani ya Bwana izidi kupatikana. Nachoomba ni neema tele kati ya ndoa ile, wazidi kubarikiwa daima.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu wale wanaohusika tafadhali, kwa uongozi maalum, zawadi hizi ziweze kupelekwa nyumbani kwa uangalifu na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko salama. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa sehemu fupi tu ya keki nikishirikiana na dadangu hapa Juliet kwa ajili ya mpango mzima huu wa keki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya wakati sitakuwa mwingi wa maneno, lakini nitakuwa tu na neno kidogo. Keki ni chakula, na hiki chakula kimeamuriwa na Mwenyezi Mungu. Wakati Adamu na Hawa walipowekwa pale bustani ya Edeni, nazungumzia kutoka kitabu kile cha Mwanzo kabisa, sura ile ya kwanza mstari ule wa 29. Basi Bwana Mungu akasema ya kwamba watumie vile vitu ambavyo ni mbegu, ambavyo mbegu hizi ndiyo chakula ambacho kwa sasa kiko pale. Maana mchanganyiko ule wote ambao uko pale tofauti tofauti katika miti ambayo Bwana Mungu alikuwa ametuumbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula hiki jinsi kilivyo, kimeundwa kwa vitu tofauti tofauti, na vitu hivi kwa kawaida si vitu vya kupendeza sana vinapokuwa kimoja kimoja, lakini kwa sasa maana tumeungiwa sisi sote tunatamani kuiona, kuila keki hii. Ni vile vile wazazi wametanguliza maneno, na wale ambao wamepata fursa mchana wa siku ya leo kuzungumza nanyi wametaja ushirikiano wa nyinyi wenyewe na hata katika ile jamii kubwa upande ule mwingine. Mimi langu tu ni kusisitiza ya kwamba unapoenda mwanangu kule Senate, upande ule uwe unaleta ule utamu kama hii keki hapa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii keki ni kama jamii. Jamii ina vitu vingi. Utakutana na mambo wakati mwingine mpaka unafikia mahali unasema hey, ila hapa nitaweza. But thank God this evening you've been given a Bible, and that Bible caters for everything in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo Biblia, nimesikia babako amezungumza vizuri sana mpaka nikatamani, nikafikiria na mimi ningekuwa na msichana ninaoza kesho, ningesema maneno yale yale. Kama kuna kitu ambacho katika maisha unaweza shikilia na ukapata ushindi, it's only the Bible, and you've been given the Bible. Acha Biblia hiyo ikuongoze kwa kuisoma, ili hilo neno Biblia inasema liwe kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana katika maisha yako. Kwa hivyo wale utakuwa nao ni kama hii keki, tofauti tofauti na tabia zao, wana utamu tofauti tofauti, lakini wewe vikusanye vyote pamoja uwe icing sugar. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale ambao wana tabia zingine ni za chachu, ule uchachu ufunike kwa icing sugar, ili uweze kupatikana ya kwamba maisha yako ukiwa na huyu mkwe wangu yanaendelea kupendeza na kupendeza. Hakoma leo manda kulola mwanangu mafikiri kukukosoa siku nyingi na manda kuzama kuweka maja maana undakaloza henda ukala uwe uzakala kilungo kizo na maza kusekerera. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika haya yote, jambo la kwanza tunasema mke katika nyumba ni kupika na kuandaa. Unamwandalia bwanako. Wakati unamwandalia bwanako mamangu, ya kwamba utakuwa unayatimiza maandiko katika kitabu kile cha Mithali 31 kuanzia pale mstari wa 10 endelea tu, utaona ya kwamba mwanamke mwema, kuna yale mambo ambayo mwanamke huyu anafaa kuyafanya, na moja yapo ni chakula kukileta hata nyumbani, na akikileta Kukisavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi anapokisavu chakula kile pale nyumbani, yule mume moyo wake kumwamini mwanamke huyo. Wacha moyo wako mamangu uaminike kwa ajili ya mumeo, kwa sababu umemfanyia vilivyo vyema, naye atasema kama Biblia inavyosema ya kwamba binti za wengi wamefanya mengi, lakini wewe utakuwa umewashinda wote. Simama mwanangu. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Wanaikata keki, tunakimbilia wakati kwa sababu kunao wenzetu ambao wanahitaji kutoka. Wasikose hii keki wakiwa wanaenda, tafadhali. Omba kwa ajili ya keki, alafu nitashika kwa pamoja.
Tuamini na tuombe. Baba, ninabariki chakula hiki kilicho mbele zetu, wacha Jehova ukakitakase tunapoenda kukitumia. Jehova, wacha kikaweze kutufaa kupitia kwa jina la mwanao Kristo nimeomba pamoja na kukubariki.
Amen. Mungu awabariki. Sasa wanaikata keki kwa pamoja. Keki kwa pamoja wanaikata. Amen, amen. Na wanashirikiana, maana ndivyo walivyoambiwa ya kwamba wawe na ushirikiano wakati watu wanapendana, wana ushirika mzuri. God bless you. Mungu awabariki sana kwa ajili ya hiyo sehemu. Ningeomba tu mpishane ili tupate nafasi ya wale ambao wanakimbilia kuondoka, tafadhali. Haya. Sasa amen. Amen. Haya. Sasa bwana harusi utamlisha mwenzio pia. Amen. Amen. Haya, ni vizuri sasa muwapatie hawa wanaowasimamia, alafu baadaye kwa ajili ya hawa ambao wanahitaji kuondoka mara moja wasikose. Haya, tunamlisha first lady, alafu baadaye Amen. Haya, anamlisha best man wake. Haya, tunaomba kwa wale ambao wanahitaji kuondoka, kunao baadhi ya wazazi ambao wanahitaji kuondoka. Naomba tu samahani, lakini msonge hapa karibu ili hili tendo hili la upendo pia liwafikie kabla hamjaondoka. Tafadhali karibuni hapa karibu. Amen. Wanawalisha wazazi ambao wanahitaji kuondoka. Kunayo jamii ambayo inahitaji kuondoka, ile jamii ambayo inahitaji kuondoka, tafadhali. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Baba Dadi, mnasubiri kidogo kidogo. Kuna keki yenu ambayo mlikuwa ni mpewe, na kwa sababu mnahitaji kutoka, tunaomba ya kwamba Senate na Rayson muweze kuchukua.
Hiyo keki na muwakabidhi wazazi ndio tuweze kuwaruhusu waondoke tafadhali. Amen. Hiyo ni zawadi maalum kwa watoto wenu, imetoka kwa watoto wenu, ipokeeni. Mungu awabariki sana mnapoenda. Hiyo ni zawadi inapeanwa kwa wazazi wakiwa wanahitaji kuondoka, lakini zawadi hiyo inapeanwa kwa wazazi kutoka kwa maharusi. Mungu awabariki sana wazazi. Wanasema Mungu awabariki kwa kutulea vizuri. Mungu awabariki sana. Haya,